Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena ni wakati mwingine na saa nyingine Bwana. Mioyo yetu ina kiu na shauku kusogea mbele zako, kusikia yale ambayo Mungu umeandaa kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wako. Nasi tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako Bwana, katika zile kweli zote ambazo anaenda kusema mahali hapa Bwana. Tusaidie Mungu kuishi katika hizo kweli. Tusaidie Mungu kuzitendea kazi. Asante Bwana Yesu, mpake mafuta mtumwa wako Bwana kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana, na mkabidhi mikononi mwako. Tawala mahali hapa, tembea mfalme. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Karibu baba.
Asante sana mkurugenzi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu jioni ya leo. Asanteni sana kwa kunipa muda wa kutosha ili pia tumalize mapema kwa ajili ya kuacha maandalizi ya sikukuu ya watoto. Nikuombe twende moja kwa moja. Asante pia kwa kuniombea mkurugenzi. Twende moja kwa moja kwenye mfululizo wa masomo yetu. Tunajifunza juu ya malezi bora ya watoto wa kizazi kipya. Muda wetu uko limited kiasi kikubwa, tunaweza tukalazimika kutafuta wakati mwingine kumalizia somo. Lakini jana tulikuwa tulianza lile wazo la pili kubwa la msingi kwamba jinsi malezi ya aina hii yanavyofanyika, na tuliona kuna wahusika watatu. Mhusika wa kwanza ni nani? Mzazi au mlezi. Mhusika wa pili nani? Roho Mtakatifu. Na mhusika wa tatu ni nani? Mtoto mwenyewe. Na katika lile la kwanza la kuhusika la muhusika wa kwanza, tulijifunza ukweli wa kwamba mzazi mlezi yeye ni mpanzi, sasa na mwinjilisti, sasa na mhubiri yoyote anayefanya kazi ya kupeleka neno la Mungu, na yeye anapanda mbegu ya njema ya neno la Mungu kwenye moyo wa mtoto kwa njia ya kunena, na anaitilia maji kwa njia ya kunena tena na tena na tena, lakini pia anajifunza kwa njia ya maisha yake, anapanda ile mbegu kwa njia ya maisha yake au mfano wa maisha yake kule nyumbani. Tulijifunza ukweli wa kwamba mtoto hujifunza kwa kutazama, na hakuna kigumu kwa mtoto kujifunza ikiwa anasikia na kuona. Kwa kweli tunajifunza ukweli huu, sikuutaja jana lakini niutaje sasa. Kwa kadiri mtoto anavyohusisha milango mingi zaidi ya maarifa kwenye kujifunza, ndivyo inavyokuwa rahisi zaidi yeye kuelewa. Yaani ajifunze kwa kusikia, ajifunze kwa kufanya nini pia? Kwa kuona. Na tulijifunza, tulitaja hili kwamba mtoto ameumbwa na uwezo wa kujifunza. Ndio maana akizaliwa tu anafanya mawasiliano ya kuhitaji attention. Iko pale kwa makusudi aliye. Na inatufundisha ya kwamba mtoto, na hii ni kweli kwa mtoto yeyote mwenye afya timamu wa kawaida, asipolia tunasema kuna tatizo, si ndio? Mtoto akizaliwa alafu hakulia kuna tatizo. Mtoto mwenye afya timamu akizaliwa tu analia, imeumbwa kwa makusudi ili kuvuta usikivu wa watoto wa watu wazima kwamba ni mama yake, ni wakunga, ni wa uzalishaji, kwamba kuna kiumbe hapa mdogo anahitaji uangalizi, attention. Na ukimpa uangalizi anafahamu, pamoja na kwamba ndio amezaliwa siku ile ile, anajua kwamba hapa nimependwa, hapa nimejaliwa, nimetunzwa, niko salama. Kwa hiyo ananyamaza. Na baada ya muda mfupi, sio tu ile, na unajua unapomgusa, unapompenda, unapomuonesha mapenzi, Hisia ya mguso wa upendo unahusika. Na wazazi bila kujua huwa wanaongea na mtoto, japokuwa wanafikiri kichwani haelewi, lakini maneno yana nguvu ya kupeleka kitu hata kama yenyewe hayaeleweki kichwani. Yaani unapombembeleza mtoto na maneno mazuri, ijapokuwa ndo tu amezaliwa, haelewi kichwani maana yake, lakini nguvu ya maneno ina minister, inahudumia upendo kwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na baadaye anaanza kuemploy, anaanza kutumia mlango wa kunusa, kiasi ambacho anaweza kujua harufu ya nani? Ya mama yake. Anajua sauti ya mama yake, anajua harufu ya mama yake. Na kwa kadri mnavyoendelea sasa, anaanza na kusikia maneno mnayosema, anawatazama midomoni mnavyoumba maneno, na yeye anafuatilia. Huwa hakuna darasa la kufundisha mtoto lugha, hakuna. Hakuna shule wala tuition ya kusema tukamfundishe mtoto shule watoto lugha, lakini wanaelewa hata kama lugha ni ngumu kiasi gani. Hii inakuambia kwamba mtoto ameumbwa na uwezo wa kujifunza. Nani amemuumba nao? Niambieni kanisa, nani amemuumba nao? Basi kama Mungu amemuumba na uwezo wa kujifunza, usifikiri kwamba amemuumba kujua mambo ya dunia hii tu. Amemuumba pia kumjua yeye. Ana uwezo wa kumjua nani? Mungu. Ana uwezo wa kumjua Mungu. Na kwa sababu hujifunza kwa kutazama, observational learning, kujifunza kwa kuona, kwa kutazama, ni muhimu sana kuzingatia tunafundisha nini kwa mtoto kwa yale tunayoyafanya nyumbani. Na hasa watoto unapoona wamekaa tu kimya hivi, usifikiri basi kwa kuwa yuko kimya hakuna kitu kimeingia. Kila wakati anajifunza. Hamwezi kuishi namna moja kanisani mkaishi namna nyingine nyumbani alafu mkategemea kwamba ataelewa wokovu. No way. Na tulisema tangu anapozaliwa mpaka kufika miaka 8 anapokea bila kuhoji. Vitu vingi sana atapokea bila kuhoji. Yaani tayari system yake imekaa kupokea. Anavyozidi kukua, uwezo wa kuhoji na unatofautiana. Si lazima ifike 8, mwingine anafika mapema zaidi. Maana watoto wanatofautiana na vipaji vyao na kwa jinsi gani wanakuwa exposed, wanakutana na mambo kwa wingi yaka challenge akili yake ikapevuka haraka. Lakini hatua ya kwanza la msingi kufahamu anapokea. Sasa ni nini anapokea? Ni wakati wa kusema maneno ya Mungu. Tengeni siku hata moja tu. Wakati wote mnapata nafasi ya kujifunza maandiko kwa neno na kwa kusema. Na kama nilivyosema, hatuna muda wa kusoma sasa hivi. Tito sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12, nenda kasome nyumbani. Utaona Mungu anasisitiza, Roho Mtakatifu anasisitiza kwa kalamu ya Paulo ya kwamba wazee wawe na kiasi, wastahivu, vijana wawe na kiasi wa namna hii, hata watumishi nyumbani wasiwe waibaji, wasiwe wenye kujibu, wake wawatie waume zao. Alafu anaeleza ni kwa nini hayo yote ni ili kuyapamba mafundisho ya Mungu. Kwa lugha nyingine, kufanya kuyathibitisha ili wanaosikia huko duniani. Pale kwenye Tito context ni dunia. Walio nje wanapotazama maisha yenu mnavyoishi kwenye nyumba, kwenye ndoa, kwenye nyinyi na watoto wenu na wafanyakazi wa nyumbani, popote pale, waseme kweli wanachotuambia kwa kinywa ni kweli. Mnayapamba mafundisho na mahubiri. Hivi ni kweli pia kwa mtoto. Katika research ambayo nilikuwa nafanya, moja ya eneo ambalo niliangalia ni pamoja na vijana, kuanzia wanapokuwa watoto, wanapoanza kuchipukia kutoka kwenye utoto kuingia umri wa ujuzi wa mema na mabaya, ule umri wa kufanya uchaguzi kuanzia miaka 9 mpaka 11. Ndipo sasa wanahama kwenye kupokea tu, wanaanza kufikiri sana, wanaanza kupima tunachoambiwa ni kweli.
Na kwa sababu utafiti ule unaonyesha kwa sababu wanaenda shule, yani wanaanza kwenda kwenye madarasa makubwa zaidi kuliko walikotoka, wanaanza kupata elimu nyingine tofauti na wanayoisikia nyumbani. Wanaona havioani. Hii tunayoipata shule na ile ya kanisani, mbona kuna tatizo? Kuna kosekana link, kiunganishi. Wanachokitarajia ni kiunganishi. Na viunganishi, yani kuwaunganishia ile waliojifunza kwa wazazi madarasani kama huku ya rohoni, na ile wanaojifunza nyumbani mashuleni. Hata kama wakikutana elimu potofu namna gani huko mashuleni, wakikutana na Darwin kwa mfano, anayesema kwamba mwanadamu evolve kutoka kwenye kiumbe fulani mpaka akafika hapa, ambayo inakanusha kwamba hatukuumbwa, yani kwa lugha nyingine Mungu hayupo. Ana reconcile vipi haya mawazo mawili? Vitu viwili vinavyohitajika. Cha kwanza ni tabia isiyobadilika inayofanana na maneno ya Mungu kwa wazazi na watu wengine. Yaani anaona tunachokisema ndicho tunachofanya nini? Tunachokiishi. Ile inawafanya waone hapa hiki kitu ni kweli. Anaona hata baba akimkosea anaweza akamwambia kabisa, mwanangu, baba hapa amekosea. Hapa sio hivyo, ni hivi. Msamehe baba yako. Akaona wanaoishi wawili, baba na mama, wao sio malaika, wanaweza kukosea. Lakini anaona mwenzake anavyojinyenyekesha kwa mwenzake na kusema, hapa mke wangu nilikosea, niwie radhi. Hapa mume wangu nilikosea. Anaona mke akimtii mumewe, akidemonstrate kilichoandikwa kwenye Biblia. Hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana. Na niwaambie, kukosekana kwa hiyo imewapoteza vijana wengi. Kwa sababu wanasema wanapoona maisha halisi sio yale yanayosemwa, wanasema wokovu pia sio halisi. Wanafikiri wokovu ni kitu cha kanisani, sio hasa kwenye maisha. Kwa hiyo na siku zote maneno na matendo yakitofautiana, yatakayoaminika ni nini? Niambie. Matendo. Matendo yanapiga kelele zaidi kuliko maneno. Kwa nini? Kwa sababu matendo yanaonyesha uhalisia wa mambo kwenye maisha ya siku zote. Kwa hiyo na sisi wazazi na walezi tuyapambe mafundisho, maonyo, malezi yetu kwa kuyaishi. Kama Paulo anavyosema, tuyapambe mafundisho ya Mwokozi wetu. Tuoneshe kwamba kweli ile neema iokoayo wanadamu wote na sisi imetufikia ikatuokoa, na inatufundisha kwenda katika huo wokovu kwa kuishi maisha ya kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu upi wa sasa. Kama ilivyo kwa watu wa nje, ni zaidi sana kwa watu wa nyumbani mwetu wenyewe. Nakwambia, ukifanya wajibu wako kwenye eneo hili, haina maana ana sehemu yake pia kama tunavyojifunza hapa. Haina maana kwamba lazima kila mmoja wao apokee kwa wakati mmoja. Anaweza kuwepo ambaye anachelewa kupokea, lakini anajua. Sio swala la kupokea, ni swala la hiari yake, ni swala la kuamua hiyo njia. Maana ana nafasi ya kuamua au kutofanya nini. Yeah, hawi mashine, sio mashine. Sio mashine. Lakini hata aende wapi, anajua kwa kweli wokovu ni kweli. Ni mimi tu sijaamua, lakini wokovu ni kweli. Na siku moja Mungu atamfikisha mahali pa kubana aamue mwenyewe. Nilikuambia siku za mwisho za nyuma huko katika ushuhuda wangu wa mambo kama haya, wa kijana ambaye alilelewa na mama aliyeokoka. Alikuwa akikaa magotini pake akimfundisha njia ya wokovu, akaielewa lakini hakuishika. Akaishi, akaenda zake mbali na mama yake, akaishi maisha aliyotaka kuyaishi. Baadaye akaugua ugonjwa wa kufisha, na alipotibiwa akaambiwa kwamba huu ugonjwa huwezi kupona, utakufa. Alipojua sasa nakabiliana na umilele, akakumbuka alilojifunza utotoni.
Akawaambia watu naenda kwa mama yangu. Wakamwambia namna hii hutafika. Akasema never mind, nitakwenda. Akapanda treni akaenda kwa mama yake aliyemwacha miaka mingi. Alipofika nyumbani kwa mama yake, salamu yake ilikuwa mama. Anakumbuka kwenye kichwa chake alikuwa anakaa kwenye kiti kile pale, ananipa maonyo, ananielekeza njia ya wokovu. Mama, kaa kwenye kile kitu ulichokuwa nakaa. Ni mtu mzima sasa, lakini akili yake inarudi kama alivyokuwa mtoto, anakumbuka alivyoambiwa. Akakaa kwenye kile kiti, akaja miguuni mwa mama yake, akamueleza mama yake alivyo tayari kuokoka sasa. Mama yake akafurahi, akamuelekeza kwenye wokovu, akaokoka. Na wiki ile ile, siku chache tu baadaye akafariki. Ni nini kinatokea katika mazingira kama yale? Malezi yalikuwa kamili, hiari ya mtoto ndio iliyopungua. Tuko pamoja? Halo? Hiyo ni linki ya kwanza inayolinki ukweli wa Mungu na uhalisia, maisha ya ushuhuda. La pili ni mtoto kukutana na Mungu mwenyewe. Sizungumzii ile swala la kuangazwa, hilo lina mahali pake nitalizungumzia. Nazungumza swala la mtoto kuona Mungu kuingilia kati kwenye mambo ya, sio lazima yawe kwake, lakini machoni pake, kwenye ufahamu wake. Mmoja wa watoto hapa aliniambia, sasa hivi ni mtoto mkubwa mkubwa zaidi, akasema niliokoka nilipoona watu wakipona kanisani. Hiyo iko ulimwenguni mote. Wanapoona hii inaitwa Mungu kuingilia kati kwenye maisha iliyo wazi. Kaona kabisa huyu alikuwa ni kiwete ametembea, huyu alikuwa na mapepo yamemtoka, huyu alikuwa anasema kumbe Mungu ni halisi. Na ndio maana ya miujiza hiyo, ndio maana mojawapo ya miujiza hii. Sasa hiyo ina maana gani? Tunapowalea watoto nyumbani, kanisani, lengo letu moja ni kuwakaribisha, ni kuwaleta karibu na Mungu na kudemonstrate imani katika Mungu, wamuone huyo Mungu wa Matendo ya Mitume, wamuone. Ni vizuri hata nyumbani kunapokuwa na mahitaji na changamoto, tunamwamini Mungu, tunamuomba Mungu, na mtoto anaona Mungu anajibu. Ile divine encounter, kule Mungu yeye kukutana na huyo Mungu kunamuondolea mashaka, anajua hiki kitu ni kweli. Tuko pamoja watakatifu? Lakini niseme jambo moja la msingi kwa habari ya hilo kabla ya kuondoka hapo, kabla ya kuingia kwa muhusika wa pili. Swala la mtoto kutafakari, kufanya tafakari binafsi yeye mwenyewe. Na hili si la mtoto tu, hata mtu mzima. Naomba niseme hii principle muhimu sana. Mtu hawezi kuokoka asipokuwa na aina hii ya tafakari. Yaani mahali ambapo yeye mwenyewe anaingia moyoni mwake anakufikiri kwa habari ya hatima yake, kwa habari ya njia zake, kwa habari ya kweli kujihakikishia kwamba yuko salama rohoni. Yaani anafungia nje kelele zote, anatafakari mwenyewe. Mtu asipofika hapo wa umri woyote hawezi kuokoka. Nikupe maandiko mawili. Niombe Edna unisomee Ezekiel sura ya 18 mstari wa 27 na 28. Na mama mchungaji Sheila utatusomea Luka sura ya 18, sura ya 15 mstari wa 20. Just a minute. Ngoja hii ya Luka hii nipe muda kidogo. Jiandae na hiyo Ezekiel 18 27 mpaka 28. Hii ya Luka ngoja nikupe vizuri ilo andiko hapa. Ni mstari wa so 28, ni mstari wa Luka 15 mstari wa 17 na 18. Luka 15 mstari wa 17 na 18. Lakini tuanze na Ezekiel. Tuanze na Ezekiel.
Ezekiel sura 18 mstari wa 27 na 28. Tena mtu mwovu atakapogairi na kuuacha uovu wake alioutenda na kutenda yaliyo halali na haki, Ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Kwa sababu atafakari na kughairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi hata kufa.
Kwa sababu afanya nini?
Atafakari.
Kwa sababu afanya nini?
Atafakari.
Atafakari. Yaani huyu ni mtu muovu, amesikia maonyo. Hiyo sura ya 18 inazungumza habari za jinsi Mungu anavyomtuma mtu mahali, akimuonya huyo mtu akitubu amepona, asipomuonya basi aliyetumwa atadaiwa. Na sura ya 33 pia inazungumza jambo hilo Ezekiel. Lakini hapa anatuonesha process ambayo mtu hugeuka kwayo kabla ya kuamua kughairi. Kughairi ni neno lingine lenye linalomaanisha kutubu, kugeuka, kubadili nia. Kughairi huanza hapa, huanza moyoni na hapa. Unageuka kutoka kwenye mwenendo fulani unaendea mwenendo mwingine. Lakini kwa nini anageuka? Anatafakari. Anafanya nini? Anafanya nini? Mtu haokoki asipofikia hatua ya kufikiri. Unajua, anapofikiri akatafakari, anampa yule muhusika mwingine wa pili, Roho Mtakatifu, nafasi ya kumwangaza. Ndivyo alivyofanya mwana mpotevu kwenye Luka sura ya 15. Tusomee pale.
Luka 15 mstari wa 17 na 18. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Ni lini alisema nitaondoka? Alipozingatia moyoni mwake. Lile neno alipozingatia, maana yake alifikiri, akawa makini, akapiga hesabu, akasema mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kwa baba yangu ni watumishi, sio wana, watumishi wangapi wanakula na kusaza. Basi nitaenda nimwambie, mimi nimekosa mbele ya mbingu na mbele zako, sistahili kuita mwana wako, nifanye mmoja wa watumishi wako. Anajua watumishi, kuwa mtumishi tu kwa baba yake kuna mtosha kula na kufanya nini? Na kunywa na kusaza. Lakini ninachotaka uone hapa ni kuzingatia moyoni. Watu wengi hawaokoki kwa sababu hawazingatii, au wanapozingatia kwa maana ya kutafakari, hawafanyii maamuzi yale wanayoyatafakari. Ndio hao kama wale niliokuambia wanaosema mimi mpaka nitakapoona nimekufa, nakaribia kufa ndio nitubu. Yaani yeye huyo ni kama wale Ephraim walioshikamana na sanamu zao. Anapenda dhambi zake. Anajua kweli nitaokoka, lakini nikiokoka nitaacha hivi na hivi na navipenda. Napenda njia hii. Lakini ninachosema ni kwamba lazima atafakari. Sasa kwa nini ni muhimu kujua hili neno la mtoto au mtu unayemshuhudia yeyote kufika hapo? Inakusaidia wewe mlezi na mzazi kujua jinsi ya kumuongoza, kuengage akili yake, kuzingatia mawazo yake. Unajua kuna namna ya kumshuhudia mtu, kuna kumshuhudia mtu na kumuonya kuna kufuatia. Kwa mfano, Petro alihubiri siku ile ya Pentecost. Alipokwisha kumaliza, maandiko anasema akawaonya na maneno mengine mengi akiwaambia, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Hatua ile ya kuwaonya ni kuwafanya wafikiri, waamue sawa sawa. Tuko pamoja? Ni sawa sawa na mfanyabiashara. Mfanyabiashara anapotaka kuuza bidhaa yake hakuambii jinsi atakavyopata pesa kwa biashara yake, maana hiyo haitakufanya ununue. Hata kuambia jinsi ambavyo jamani nategemea hii biashara ili niishi, hiyo sio approach sawa sawa. Wewe ni juu yako kama unahitaji. Mimi nataka kitu kinachonifaa. Kwenye biashara mnunuzi anataka faida za anachotaka, si ndio? Kwa hiyo yeye anachofanya ni kukueleza faida tu, kana kwamba hana uhusiano na hiyo biashara yeye. Nilikupaka mifano kwenye mabasi, mara nyingi tumenunua vitu ambavyo tulikuwa tumekusudia hatununui. Na nakumbuka kuna wakati nilisema, hawa siku zote wanatushawishi, mimi hata sitasikiliza. Lakini anavyoanza kuzungumza na kuelezea faida za kile kitu, Anaingia, anaichokoza akili yako kufikiri mara mbili. Watoto pia tunatakiwa kuwashuhudia, lakini pia wakati huo tukiwaonya kwamba wana majukumu, wanahusika wao wenyewe binafsi kufikiri na kufanya uamuzi, kugonga kwenye mlango wa akili zao kila mara, watafakari. Tuko pamoja? Tunafanya huo wajibu, na hiyo ni sehemu ya kutilia maji. Tulizungumza habari za kupanda mbegu na kufanya nini? Na kutilia maji. Na kwa kweli na wasiwasi muda wa kuzungumza habari za kizazi kipya utanikosa, lakini ngoja niseme kidogo hapa kwa sababu sitakuwa na muda wa kusema kwa wingi kule. Kwenye kitu kitakachomlinda na mtoto na kizazi hiki ni katika kumshuhudia, kumwelewesha dunia ilivyo na inavyofanya kazi, na jinsi adui, na jinsi tunavyoishi katika siku ambazo adui anafanya makusudi kupofusha fikra za watu, kuwaongoza kinyume na kweli. Unajua Musa alilelewa na mama yake mzazi kwa gharama za binti Farao, na alipokwisha kufika mahali amekuwa mkubwa sasa, akampeleka kwa binti Farao, lakini alichoambiwa akiwa mdogo hakikumtoka. Ndio maana alipokuja kuwa mtu mzima akachagua kuachana na Wamisri na kushikamana na watu wa Mungu. Sasa kwa nini nasema mfano wa Misri na Farao na Musa? Ni kwa sababu ulimwengu wa Misri ulikuwa unasema ya kwamba kuwa mtu ambaye umekulia ikulu una bahati, na ni kweli. Na Musa kama mtu ambaye alikuwa intelligent, maandiko yanasema alisoma elimu yote ya Misri yote, na mwana wa binti Farao alikuwa ana nafasi ya kuwa Farao baada ya yule Farao aliyekuwepo kuondoka. Kwa hiyo utaona dunia ilikuwa inamuita, si ndio? Si ndio jamani? Fursa za maana sana zilikuwa zinamuita. Lakini unajua kuwa Farao kulikuwa na maana ya kukubali kuabudiwa, kukubali kuengage miungu ya Misri. Sasa mama yake alishamfundisha ya kwamba hii yote unayoiona na fahari yake ni mtego. Na lengo la kutega roho yako. Zingatia haya, haya yaangalie hivyo hivyo. Wewe utakapofika mahali pa kuamua, mgeukie Mungu. Kuwa mtu wa Mungu ndio utajiri mkubwa zaidi. Kuwa mtu wa Mungu ndio kuwa mtu wa kisasa zaidi. Ile ilimshield, ilimlinda na dunia iliyokuwa inampress. Hata sasa katika malezi ya watoto, katika kuwaongoza kufikiri na kutafakari, tunahitaji kuwaonya kwa habari ya dunia hii inayoitwa mbovu iliyopo sasa, na matumizi ya social media zake na kauli zilizoko duniani, ili watakapokutana nayo. In fact, tunapopeleka mtoto shule, kwa kadiri ya ile ngazi anayokwenda, natakiwa kumwandaa nayo, kwamba ni chekechea, kwamba ni sekondari ya boarding, kwamba ni chuo, lazima umpe orientation kama ya mtu wa Mungu, kwamba huko anaenda kukutana na nini, mitego ikoje, aina gani ya marafiki anatakiwa kukaa nao mbali. Unamshield, unampa antivirus dhidi ya matatizo ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lakini tukishafanya yote, tunakwenda kwenye yule muhusika wa pili ambaye ni wa karibu sana, Roho Mtakatifu. Tuna kazi naye sisi wazazi na yeye mtoto pia. Tunaweza kufanya kila kitu na bado kusifanyike chochote bila Roho Mtakatifu kuingia kazini kwa upande wake. Na ndio maana tunaposema na mtoto, tukishamaliza tukiwa magotini, tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu aseme nao. Tunamwambia Baba, Roho Mtakatifu aseme na hawa watu. Unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 tunasoma habari za Lydia, jinsi ambavyo maandiko yanasema moyo wake ulifunguliwa na nani? Hebu tusome, pengine nazungumza hapa nikiasumu kwamba watu wameyasoma haya maneno. Na hii ni kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu anahusika katika hayo mambo, na bila Mungu kuhusika ni ngumu sana.
Mstari wa kwanza. Hebu tusomee naye, tusomee pale Edna. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja niipate vizuri. Nitaipata baadaye, lakini sasa nifungulie Edna katika kitabu cha waraka, kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 17, mstari wa 7 mpaka 11. Tunazungumza habari za muhusika wa pili, Roho Mtakatifu. Hii nyingine nitaipata baadaye. 16 sura mstari wa 10 na mstari wa 7 mpaka 11.
Yohana Mtakatifu 16:7-11. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Endelea.
Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Nani anaushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu? Nani? Nje na ushuhuda huu wa Roho Mtakatifu kwenye mioyo ya watu, watu hawawezi kuelewa. Ndio maana kuokoka kunaitwa kutiwa nuru. Lazima kutokee kwanza kutiwa nuru, yaani nuru iwaangaze, imwangaze mtu, ndipo apate kufanya maamuzi. Katika Warumi tusomee tena Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 na sura ya 10 mstari wa 32, Edna na Mama Mchungaji Sheila tusomee Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Waebrania 6:4 andiko la kwanza, la pili Waebrania ile ile sura ya 10 mstari wa 32, na andiko la tatu Wakorintho wa pili sura ya Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
Aha. Waliokwisha, angalia sifa zinazonenwa pale. Sifa ya kwanza ni nini? Waliokwisha kutiwa nuru. Anazungumza sifa za watu ambao wakitenda dhambi ya kumkana mwana wa Mungu Yesu, basi hawawezi wakisha kuwa na hizo sifa hawawezi tena kufanywa upya hata wakatubu. Lakini sifa ya kwanza katika hiyo ni kutiwa nuru. Kuna kutiwa nuru mara mbili. Moja ni kabla mtu hajaokoka, anatiwa, anaangazwa kujua amepotoka na nini uzito wa kupotoka na njia ya kutoka huko ni ipi. Hiyo inaingia katika mchakato ule wa kufikiri, wa kutafakari. Anafika mahali moyo wake unazingatia, anaona clearly. Na watu wanaopata hii vizuri huwa ni ngumu kurudi nyuma. Tuko pamoja? Lakini kuna kutiwa nuru mara ya pili ili uweze kumjua Kristo. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, hiyo baada ya kuokoka. Lakini hii inasema ile ya kwanza, sura ya 10 pia inazungumza hivyo hivyo.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
Mlipokwisha, manake kwanza walitiwa nuru wakaokoka, alafu kukafata upinzani. Tuko pamoja? Tusomee Wakorintho wanasemaje?
Lakini Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika.
Na wakati huo Edna, naomba unitafutie Matendo 16 mstari wa 14, ile ambalo nilikuwa nalitaka.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Isiwazukie nini? Nuru. Amepofusha nini? Kanisa, naomba tuwe pamoja hapa. Amepofusha nini?
Fikra.
Fikra. Kumbe fikra zina macho, mawazo yana macho. Amepofusha fikra isiwazukie nuru ya Injili. Ndugu zangu, hiyo nuru isipomfikilia mtu hawezi kuokoka. Ndio maana Yesu alisema hawezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Na hiyo nuru wewe ndio unayo, si ndio? Wewe mlezi, si ndio wewe unayo? Hapana, wewe huna. Unaweza kusema maneno ya Mungu, lakini kupenya mpaka moyoni, Roho Mtakatifu lazima ufungue huo ufahamu. Unakumbuka hata wanafunzi, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka sura 24, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kuna mguso wa Mungu, Roho Mtakatifu unaohitajika sana. Tuko pamoja kanisa? Ndio maana tunahitaji kushirikiana na Roho Mtakatifu katika swala la ushuhuda. Some Lydia, habari za Lydia pale Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14.
Matendo 16:14. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akawatusikiza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Moyo wake ulifunguliwa na nani jamani? Moyo wake ulifunguliwa na nani? Na Bwana. Moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Mungu ana sehemu. Tuko pamoja? Mungu ana sehemu ambapo kama hakufanya sehemu hiyo, hata ushuhudie kichwa chini miguu juu, hakitafanyika kitu. Ni kitu cha ajabu sana. Wokovu umetajwa kwamba ni ufunuo. Unakumbuka Yesu alisema kwenye Injili ya Yohana sura ya, nadhani sura ya 11 pale, anasema nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa maana mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Kwa maana Mungu wapinga wajukuu zao, kwa lugha nyingine. Umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia nani? Watoto wachanga. Na nakwambia kweli, sio watoto hawa tu, hata watu wazima ambao wamejinyenyekesha kwa kama vitoto, ndio tafsiri yake, wanapata ufunuo huo. Lakini na apply hawa pia, simplicity ya watoto hawa. Ndio maana nasema umri wao ni mahali pazuri sana wao kufunguka na kusikia. Wewe washuhudie watu walivyookoka. Ukimuuliza mtu aliokokaje, utaona kuna mahali alifika roho yake ikaona. Hakujua kama Mungu amemwangaza, lakini akili ilitiwa nuru, akaona kitu ambacho alikuwa haoni, akaona kitu ambacho alikuwa haelewi. Mwanamke huyu Lydia, moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Kwa hiyo na hapa ndipo Roho Mtakatifu anapohusika, sio yeye pasipo ushahidi wetu wa neno la Mungu. Maana sisi tunapoenda kushuhudia, sisi ni wapanzi. Tunachopanda ni neno la Mungu. Kinachopelekwa kwao watoto au yeyote tunayemshuhudia ni jambo la kutoka mbinguni, sio jambo letu. Ni neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu, ni roho. Yesu alisema maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Usifikiri ni mchezo kuwakilisha injili hasa. Unajua sisi tunapopeleka injili, maandiko yanasema tumeaminiwa uwakili, tumewekewa amana ya injili, tumepewa ujumbe wa Mungu kwa watunzaji wake.
na wenye wa kuupeleka kwa watu. Ndio maana jukumu la kuwa mshuhudiaji, jukumu la kupeleka injili kwa watu sio la mchezo. Lakini hilo neno tunalolipeleka kwa kweli tunalisema kwa vinywa, anayelifikisha moyoni ni Roho Mtakatifu. Anayempa mtu mwanga wa akili na moyo wake ukapokea ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi wazazi tufanye nini? Tusiache kuhusisha magoti kwenye kile kinywa kinafanya. Sema amen. Tusiache kuwaombea kwa habari ya kile tunachoenda kuwaambia na kwa habari ya kile ambacho tuliwaambia na jana na juzi, ili Mungu afungue mioyo yao. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema Mungu amewafungulia mataifa mlango wa imani. Kwa maneno mengine, sisi wa mataifa, yani sisi ambao sio Waisraeli, tunahubiriwa, tunaokoka, huko Waisraeli wakihubiriwa na kupata ugumu sana. Na Paulo anasema sio wengi miongoni mwenu walioitwa wenye hekima. Walioitwa, waliofanya nini? Kuokoka ni kuitwa. Lazima mtoto asikie sauti zaidi ya ile ya kwako unayosema, isemayo moyoni mwake, isemayo akilini mwake. Hatajua saa hiyo kwamba ni Mungu anamwita, hatajua saa hiyo, lakini atasikia. Maandiko yanasema hivi. Ngoja nikupe andiko lingine katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya, somea pale Edna, tunasomea vifungu viwili vya maandiko. Kwanza, badala ya Yohana anza na Isaya. Isaya 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari wa 13. Alafu unganisha na Yohana 6 mstari wa 44 na 45. Yohana 6 mstari wa 44 na 45.
Isaya 54 mstari wa 13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Na watoto wako wote watafanya nini? Kusema ukweli, azungumzie habari za watoto tu kama watoto. Unajua pale anazungumza na mji wa Yerusalemu. Na anapowaambia mji wa Yerusalemu watoto wako, ana maana ya wakazi wake. Inahusisha watu wazima mpaka watoto. Tuko pamoja? Na Yesu kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 44 mpaka 45 ananukuu andiko hilo la Isaya akionyesha jinsi Mungu anavyohusika katika watu kuja kwake. Isaya anasema watafundishwa na nani?
Na Bwana.
Nauliza, na nani?
Na Bwana.
Sasa soma Isaya, soma Yohana.
Yohana 6:44-45, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Angalia, Yesu ananukuu Isaya pale. Kwanza anasema hakuna awezaye kuja kwangu isipokuwa amefanya nini? Maneno mazito haya. Hakuna awezaye kuja kwa Yesu isipokuwa amefanya nini? Amevutwa na Bwana. Alafu anathibitisha hilo analosema kwa andiko la Isaya. Imeandikwa hebu soma tena ule mstari, anasema imeandikwaje katika manabii?
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Alafu anasema basi
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
watu wanaokuja kwa Yesu kumbe wamesikia na kujifunza kwa nani? Nani anayesema nao? Ni Roho Mtakatifu. Nikikuuliza hapa, hivyo ulisikia sauti ya Mungu Baba ndio ukaja kwa Yesu? Unaweza ukasema hapana, kwa sababu hujui. Lakini kilichokuwa Yale mawazo yaliyokuwa yanakuelekeza kuokoka, ule ufahamu wa umuhimu wa kuokoka, ilikuwa ni sauti ya Mungu. Kama hujui, nikwambie leo, Baba alikuwa anakuvuta. Sasa haimaanishi kwamba unasikia kwa baba alafu lazima utaokoka. Bado mtu ana sehemu yake. Tuko pamoja? Unajua pale Yerusalemu maandiko yanasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Unaweza ukachomwa mioyo ukamwelekea Mungu, ukachomwa moyo ukakataa, ukafanya moyo kuwa mgumu. Ndio maana anasema na mtoto ni muhusika wa tatu. Lakini nataka tulione sisi wazazi zaidi, ili tujifunze kushirikiana na huyo Mungu juu ya mtoto. Sisi tuendelee kufanya wajibu wetu, tupande mbegu, tutulie nini? Tutilie maji, kwa kusema tena na kwa kuishi sawa sawa. Ndio wajibu wetu. Unaofuata magotini, Bwana sema na mtoto huyu, Bwana mguse akili yake apate kuelewa. Maana imeandikwa na wote watakuwa wamefundishwa na Bwana. Lazima afundishwe na Bwana. Mimi ni chombo tu, wewe mzazi ni chombo tu, lakini sauti ya Mungu lazima imfikirie. Na baada ya hapo yeye mwenyewe sasa atafanya maamuzi. Na ndio maana aliyeshuhudiwa sana, aliyeombewa sana, akikataa kuokoka hukumu yake ni kubwa sana. Na ninyi watoto ambao mko kwenye familia za watu ambao wameokoka, mnasikia maneno ya Mungu, mnakuja kanisani mnasikia maneno ya Mungu, mnaona maisha ya watu waliookoka. Ukiamua tofauti una hukumu kubwa kuliko wale watoto ambao hawakusikia. Lakini malize hili kwa kuzungumza habari za huyu mtu wa tatu, mtoto mwenyewe, ambayo pia inamuhusu mtu mwenyewe, mtu mwingine yeyote anayeshuhudia. Nikukumbushe Wakorinto, nisomee mama mchungaji Shira sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, mstari wa 9. Wakorinto sura ya 3 mstari wa 9, Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Sisi tu wafanya kazi pamoja na watoto na Mungu. Yaani hii ni watumishi wote, kuanzia wazazi, walezi, wachungaji, walimu hawa. Sisi tunatenda kazi na Mungu. Ndio maana sisi tuna nafasi yetu na Mungu anafanya nini? Ana nafasi yake. Lakini muhusika ameitwa shamba la Mungu. Kuna vitu viwili, kuna metaphor mbili zimetumika, shamba na jengo. Sisi twende na shamba, kwa sababu jengo ni kwa wale ambao wamekwisha kuokoka tayari, tunawajenga. Shamba linahusiana na tangu mwanzo. Shamba ndilo linalopokea nini? Mbegu. Tuko pamoja? Shamba ndilo linalopeleka nini? Linapokea nini? Mbegu. Lakini wewe unafahamu ya kwamba shamba kama ni gumu, halikutifuliwa, mbegu itaingia? Mbegu haitaingia. Ndio maana Biblia inazungumza habari za kutokufanya nini? Migumu mioyo yetu. Wale wanaokataa kuokoka mioyo yao haikutifuliwa. Ndio maana wanahitaji kujinyenyekesha. Yesu alisema statement moja. Unajua Bwana Yesu amesema mambo makubwa sana ndugu zangu. Katika Mathayo sura ya 18, tusomee pale Edna, na mstari wa 3, Yesu alisema maneno mazito.
Mathayo Mtakatifu 18:3 akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Msipoongoka na kuwa kama vitoto. Mtoto ni mtu wa namna gani? Hii inatupeleka mahali pa kujiuliza, kwani mtoto yukoje mpaka ionekane kwamba tusipokuwa kama yeye hatuwezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni? Tafsiri yake hasa ni kwamba mtoto sio mbishi.
Mtoto kwa asili yake haoni, yani kwa mfano ukimfundisha mtoto leo, nikimwambia mtoto sema mama, sema asante, yeye anasema tu, wala hajisikii vibaya. Nikimwambia hapa umekosea, hana kiburi cha kuona kwamba unamhukumu. Anatafuta kujinyenyekesha tu. Unaweza ukamchapa akalia na baadaye akarudi kwako, hana kinyongo chochote, asemi utanitambua. Attitude, moyo wa kujinyenyekesha, wa kujifunza, ile teachable spirit, roho ya kusikia, roho ya kufundishika, ndio inayozungumzwa hapa. Lakini mngoje akiwa mtu mzima, unamwambia hivi, unajua pale ulikosea, umenionaje? Yaani kakiburi fulani kanaanza, anakupinga kwa sababu hataki aonekane kwamba yeye hajui. Na Mungu anasema msipojirudi, kuongoka maana yake ni kurejea. Msipojirudi, msipoongoka na kuwa kama sio watoto tu wowote, vitoto maana yake wadogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwapinga wajikuzao. Unajua hapa nataka kujibu swali ambalo najua umejiuliza kichwani, kwamba sasa kama mtu hawezi kuokoka, Mungu asipomvuta, sasa kwani kama basi Mungu hakumvuta kwa hiyo hana makosa? Na yeye ana sehemu. Kwa nini Mungu hakumvuta na yeye ana sehemu? Ana attitude ya kupingamana na Mungu, hana moyo wa kunyenyekesha, na kwa sababu hiyo anaangukia kwenye lile kundi ambalo tunalisoma hapa sasa hivi. Tusomee tena mama mchungaji Sheila, sura ya 11 Mathayo. Sura ya 11 Mathayo. Na hapa nitakuonyesha context ambayo maneno hayo yamenenwa. Kuanzia mstari ule wa 25 mpaka mstari wa 30 tusomee. Tutamaliza na fungu hili.
Nitasoma Mathayo 11 kuanzia mstari 25 hadi 30. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Kwa
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
uliwaficha wenye hekima na akili. Na hakuna kitu kibaya kama kujiona wewe una hekima na akili. Kwa hiyo wewe unachambua kila kitu na unahoji kila kitu mpaka kwenye unapokuja kwenye mambo ya Mungu. Ukisikiliza baadhi ya wanasayansi, mwanasayansi mmoja ambaye sasa hivi hayupo duniani anaitwa Charles Feynman, ambaye ni physicist mkubwa, alikuwa sana mpaka amepewa medali ile wanayopewaga watu wakubwa duniani. Anaeleza kwa kutumia akili yake ya kifizikia jinsi isivyowezekana kukawa kuna Mungu, na ameshawishi wengi kwa usomi wake. Ana hekima na nini, na yaani kisichoenea kwenye akili yake anajikataa, anaifanya akili yake kwa ndio kipimo cha kila kitu. Hajui kwamba Mungu ni mkubwa kuliko akili yake, kuliko degree zake. Na Bwana Yesu anasema, anamshukuru Baba umewaficha wenye hekima na akili. Haina maana kuwa na hekima na akili ni kitu kibaya, ila kujiona nayo na kufikiri hiyo hekima na akili ndiyo inaweza kuchambua na masuala ya rohoni. Injili inakuja unasema ngoja kwanza niifikirie, huwezi kufika mbali. Ila ukiongoka kuwa kama vitoto, maana amewafunulia watoto wachanga mambo haya. Uko mahali pa kupokea.
Unajua haya yalinenwa katika muktadha wa, ukisoma hapo juu utaona jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa anasema, anaikemea miji ile ambayo haikutubu. Miujiza mingi ilifanyika Korazini, Bethsaida, lakini miji ile haikutubu. Alafu akamwambia Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Unaona kumbe ni kiburi, si ndio? Je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwa mji huo hata sasa. Ni katika mazingira ya watu waliosikia wakaona miujiza na bado wakawa wanauliza. Lakini kuna hata kuhoji kwingine, nisikilizeni vizuri, ambako hakufanyiki kwa roho ya unyenyekevu, kunafanyika kwa roho ya kushindana na Mungu. Watu wa namna hiyo hawawezi kupata ufunuo wa Mungu. Ni wale ambao wanajirudi kama vitoto, watu ambao wako mahali pa kupokea asemayo Mungu. Hao ndio Mungu huwafunulia wakapata kuelewa. Sasa nasema hivi ili niweze kusema hivi, tuwaombee watoto wetu wawe mahali pa kupokea na kuzingatia. Tuwaonye watoto wetu wawe mahali pa kumnyenyekea Mungu na kupokea. Unajua, wakati mwingine tumeshuhudia watu wa imani zingine potofu, na wao wakatuambia, sasa tutajuaje? Sisi kitabu chako kinasema hivi, changu kinasema hivi, sasa mimi nitajua yupi ndio anasema kweli? Ikifika hapo huwa tunawaambia hivi, tunawaambia, unataka kujua ukweli, unataka kabisa usipotee uende mbinguni ukifa, sasa nenda wakati hakuna mtu yeyote, piga magoti, sema kutoka kwenye moyo wako hayo wanayoniambia. Mungu, angalia kitabu changu kinaniambia hivi na hawa watu wanasema hivi, mimi nachanganyikiwa, sielewi, lakini natamani kabisa kuja mbinguni, natamani kabisa kukujua, naomba unijulishe. Akifanya hivyo, na ni wengi wamefanya hivyo, kwa dhati ya moyo wake atajua. Unajua Yesu alisema mtu akitaka kujua yale mafundisho atafahamu, atafahamu. Hata tunapowashuhudia watoto tuwaongoze kutamani ukweli. Yaani kusema tu mimi nikijua yaliyo kweli nitapokea. Nikihakikishiwa, Mungu akinifundisha, akinifunulia, niko tayari, sitaki kupotea. Tuwalee watoto pamoja na kuwashuhudia, kuwaongoza kuwa mahali pa kupokea, mahali pa Mungu kuwasaidia. Tusimame.